Walipata fursa ya kutinga bungeni kufuatia mwaliko maalum katika bunge hilo. Tumezungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli kutaka kufahamu namna mambo yalivyokuwa, lakini pia akigusia masuala kadhaa kuhusiana na klabu hiyo. Ikumbukwe inajiandaa na mchezo wa ligi kuu wa siku ya Jumatano dhidi ya JKT Tanzania utakaopigwa katika dimba Jamhuri mkoani Dodoma.
Na mapokezi yalikuwa mazuri sana kama ambavyo tumepokelewa hapa Dodoma, na bungeni wazuri sana wabunge, waheshimiwa wabunge ambao ni wapenzi wa Yanga, wakiongozwa na ndugu Sefu Gulamali ambaye ni mbunge wa Manonga. Na muhimu zaidi ni kwamba wabunge wamewaasa wachezaji, wamezungumza nao masuala mbalimbali, lakini zaidi masuala ya kuitumikia klabu ya Yanga kwa moyo, kwa kujituma ili kuhakikisha kwamba tunapata yale ambayo tumeyatarajia katika msimu huu. Na zaidi wameona kwamba chance ya kuwa bingwa bado ipo, lakini pia chance ya kuchukua kombe la FA ni kubwa. Kwa hiyo wanawasihi wachezaji wajitume kuhakikisha kwamba wanalinda brand ya Yanga na wanafanya kwa maana ya kujitoa kwa 100%, kwa sababu Yanga ndo ambayo imewaweka hapa walipo na pengine wanaweza wakaenda mbele zaidi kutokana na Yanga. Kwa hiyo ni jambo jema. Tunawashukuru sana wabunge, tunawashukuru pia viongozi wengine ambao walikuja kutupokea pale bungeni na wanachama wa Yanga ambao walijitokeza, tunawashukuru sana kwa hilo. Na baada ya hapo timu imerudi kambini na baadaye tukaenda mazoezini kwenye shule ya sekondari ya John Main hapa Dodoma. Tumemaliza mazoezi jioni hii na kesho tunajipanga kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri ambao sasa tutakwenda kuutumia kanuni.
Na umezungumza Bumbuli kuhusiana na mapokezi na wachezaji kuambiwa ama kuhusiwa na viongozi kwamba wanapaswa kuipambania timu. Mmoja ya mchezaji ambaye ameuliziwa bungeni leo na Mheshimiwa Spika Job Ndugai ni Bernard Morrison. Pengine ana changamoto zipi haswa, lakini pia majaliwa yake ya kujiunga na timu ni lini?
Nani
Bernard Morrison ameuliziwa na Mheshimiwa Spika kwamba hakuwepo leo na pengine ana changamoto ipi na atajiunga lini na timu kama mambo yatakuwa yamekaa sawa?
amemuuliza kwa sababu tu aliifunga Simba, lakini si kwamba kwa sababu namna gani. Amemuuliza kwa sababu aliifunga Simba. Lakini tuna wachezaji 21 wenye uwezo mkubwa na wenye uwezo mzuri waliotupatia pointi 3 Shinyanga, na tunaamini kwamba watafanya kazi kubwa ya kutupatia pointi 3 hapa dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa hiyo Bernard Morrison mechi ya JKT Ruvu hatokuwepo.
Bernard Morrison brother, tuzungumzie maandalizi ya mechi na wachezaji tulionao.
Okay. Na pengine sasa kiachana na maandalizi ya mchezo wa Jumatano, leo kuna taarifa nimeiona kuhusiana na katibu wenu, ni kweli rasmi mmeachana naye?
Ni kweli kamati ya utendaji na yeye wamekubaliana kusitisha mkataba wa ajira. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya kina wamekubaliana kwamba kila mmoja achukue upande wake kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga, na kutokana na hilo kamati ya utendaji imemteua ndugu Simon Patrick kukaimu nafasi ya katibu mkuu mpaka hapo mchakato wa kumpata katibu mkuu mpya utakapokamilika.
Hao ni Young Africans wakizungumza na Kipenga Tiga, na umesikia kwa upande wa Simba Sports, umesikia kinachoendelea hivi sasa. Ni kwamba wanajiwinda na mchezo wao wa siku ya Jumamosi dhidi ya Mwadui ambao wametoka kupoteza dhidi ya Young Africans. Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wao, ingawa Simba wakiwa wanataka jambo lao mara nyingi huwa linafanikiwa kutokana na timu walionayo hivi sasa. Jana wamepata sare, nafikiri pia mchezo wa leo wa kirafiki sijajua Tiga na watakuwa walikuwa wanakitafuta kitu gani, kwa sababu walicheza zile mechi za kirafiki kwa siku moja wakapata ushindi mechi zote, lakini kwenye ligi kuu jana kidogo maneno yakawa mengi sana.
Naam.
Sasa sijajua leo naona Ajibu anaanzishwa, kina Fraga mechi ya jana kucheza kwenye ligi kuu, kocha anatafuta kipi haswa?
Ya, ndio hapo tunaposema philosophy za walimu zinatofautiana kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Pamoja na ukweli kwamba katika mchezo wa leo dhidi ya Transit Camp ni kwamba ametumia wachezaji wengi ambao jana hawakupata nafasi. Lakini labda ninachoweza kusema philosophy za mwalimu na mmoja kwenda kwa mwingine zinapotofautiana ndio hapa. Walimu wengine otherwise wangewapumzisha kabisa wachezaji katika siku ya leo, kwa maana ya kwamba jana wamebeba mzigo mzito, au wangewaingiza darasani kwa maana ya kufanya postmortem, ambao ni muda mwingi ni majadiliano ya kina kutafuta tatizo au faida.
Yeah.
Unajua walio wengi kwa mfano timu ikishinda bao 5 katika postmortem wengi huwa hawazingatii sana, lakini kiukweli kwamba kama umepata bao 5 leo kisha mkakaa mkafanya postmortem yenu, yawezekana next game mkapata zaidi ya goli zile.
Yeah.
Sasa mara kadha nime experience hata wachezaji wanapoingia vyumbani vile half time, kama wanaongoza maongezi yanakuwa madogo sana. Utasikia mwanangu akazie hivyo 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 hivyo.
Pambaneni, yeah.
Umenielewa? Lakini kama kungekuwa kuna kuimplement vitu vya kiufundi inatoa wasaa mzuri zaidi. Sasa tunaposema philosophy tofauti za walimu tofauti, mwalimu mwingine Angetaka timu ipumzike siku ya leo, lakini yeye katoa nafasi tena wacheze game, ambapo katika game ya leo ameshinda bao 4-1. Na walio wengi yes, katika kikosi cha leo unaona ni kwamba hawakucheza jana.
Walio wengi jana, yes.
Sasa kwangu mimi natumia kwamba ni kuijenga, kuwatengeneza kisaikolojia kwamba hii ni familia, si ndivyo? Kwa sababu katika matokeo kama ya jana hawakutarajia hivyo.
Okay.
Inawezekana kukawa kuna kuoneshana kidole kwa mtu mmoja mmoja kwamba wewe ulizembea au wewe kuwajibika kwa nafasi yako. Kwa hiyo unaitengeneza familia kwa kuwapa mechi nyingine, kwa maana kwamba kuwaridhisha na wale ambao hawakupata nafasi.
Okay.
Ndio kitu ambacho ninakiamini sana kwenye logic ya mechi hii. Japo kuna kitu kinanitatiza sana kwenye upande wa Transit Camp. Nitapenda nimfahamu mwalimu na nimsogelee, kwa sababu yawezekana ndio mwalimu aliongoza katika kipindi hichi baada ya ruksa ya kurejea kwenye shughuli za sports kwa kucheza michezo mingi ya kirafiki, lakini nini anakiwinda? Nilikuwa nafuatilia wao Transit Camp wako kundi B la ligi daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Possibility ya kwenda kutoa ubingwa au kufuzu, kwa maana katika zile nafasi pia zina changamoto yake, kwa sababu kundi lile kama unakumbuka ndio lile lenye mtu ambaye ana pointi 40 kibindoni, Gwambina, yeye ana 25, alafu kuna mtu ana 30 ndo anayemfuatia.
Gwambina.
Sasa mifumo ya safari hii moja huko anapanda moja kwa moja, kutakuwa kuna ma playoff, lakini amepata trial matches kubwa za uzito tofauti. Umenielewa?
Wamekuwa rahisi kufikika ama imekuwaje? Kwa sababu
Sijui sasa, kwa sababu nami ni mwalimu chipkizi, bado napenda kujifunza kwa walimu hawa, ndio maana nataka nijipe nafasi kutaka kushare mfumo ambao mwalimu huyu wa Transcamp anautumia kuhitaji mechi nyingi za mfululizo. Kitu gani ana kiwinda cha kiufundi hapa kwa ajili ya kumsaidia kwenye timu yake?
Ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao wanajiwinda kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha leo Simba Sports, sio mchezo, lakini mwisho wa siku ni matokeo ambayo kwenye mpira wa miguu lazima yaheshimiwe, na ndio maana siku zote huwa tunasema kwamba wakati mwingine hisia za mashabiki, imani kwa timu zao lazima ziuheshimu mpira wa miguu, kwa sababu una matokeo wakati mwingine ambayo ni ya kushangaza pia. So mashabiki watulize mzuka, Simba haijapoteza haijafungwa, ingawa walikuwa wanahitaji matokeo ya ushindi. Kwa Young Africans wametoka kushinda dhidi ya Mwadui, wametua bungeni leo. Swali kubwa ni kwa Bernard Morrison bwana, umemsikia Mheshimiwa Job Ndugai. Morrison, umesikia swali nimemuuliza Bumbuli, anasema achana na Morrison bwana, tuna kikosi cha wachezaji 21, kila kitu kinakwenda kimenyoka kabisa. Sasa kama bunge lilianza kumwimba Morrison na wakasema siku zote kwenye budget ya, yani kwa mara ya kwanza kwenye bunge la budget
Alitajwa siku
alitajwa. Leo mheshimiwa anaulizia, hakuna majibu.
yupo wapi? Na
Unaulizwa jibu.
inawezekana spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai aligusa vile kutokana pia na story namna ambavyo zilivyo juu ya hatma ya Bernard Morrison, kwa sababu imekuwa inazungumzwa sasa kabla hata kikosi cha Yanga kijasafiri kwenda mkoani Shinyanga kule, tayari issue ya Bernard Morrison ilikuwa inazungumzwa kwamba bwana timu imesafiri, Morrison hajaonekana kusafiri na timu. Baadaye ikawekwa wazi kwamba labda anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wataondoka na kocha kwenda kule Shinyanga, lakini pia kusafiri na tukamwona David Molinga peke yake, na taarifa nyingine ambazo pia zilitoka kwamba alitakiwa asafiri na kikosi kwenye ile safari ya kwanza, lakini baadaye pia tukaambiwa tiketi ya ndege ilikuwepo, alitakiwa asafiri na kocha pamoja na David Molinga, lakini maeneo hayo yote mchezaji tunasema hakuwa pia, kwa maana kwamba hajasafiri na kikosi. Na ni game nyingine pia inafuata dhidi ya JKT Tanzania. Ni game ambayo kwamba tunategemea labda tungeweza kupata taarifa za mchezaji. Na kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi na labda kinafanya pia hata historia kuonekana kubwa na inachanganya zaidi, kwa sababu kumekuwa hakuna clarification, taarifa ya moja kwa moja ya kwamba why Bernard Morrison hayupo na kikosi, si ndio? Tunazungumza games mbili ambazo Yanga watacheza, Bernard Morrison hayupo kwenye kikosi na hakuna official statement ya kwamba mtu huyu ana matatizo ya kifamilia, mtu huyu ana injury, mtu huyu labda yupo kwenye mgomo, imekuwa haijulikani kwa sababu
Inakuja taarifa tu kwamba zile sauti zinazovuja kwamba akizungumzia sakata lake la kupelekewa dola 5,000 na upande wa Simba Sports
dola 5,000 na wa Simba na hiyo na hata kama saizi tazungumzwa labda issue hiyo ya yeye kupewa hiyo dola 5,000 baada ya ile mkataba wa miezi 6 ambao alisign baada ya super performance kwenye zile game za mwanzo, tulionyeshwa akiwa na GSM kapewa mkataba wa miaka 2 akamwaga wino.
miwili.
Kwa hiyo sasa hivi tunamzungumza Bernard Morrison kama mchezaji ambaye anamilikiwa sana klabu ya Yanga kwa sababu ana mkataba. Kwa hiyo klabu ilitakiwa iwe ina full information Kuhusu mfanyakazi wao, kwa sababu Morrison anafanya kazi Yanga.
Young Africans, yeah.
Sasa na leo Morrison anazungumzwa bungeni na mtaani anazungumzwa kwa sababu amekuwa na impact, ni superstar kwa sasa kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, of course.
Utakavyoizungumza Yanga saizi, picha ambayo utaiona ni ya Bernard Morrison kutokana na impact ambayo amekuwa nayo kwenye kikosi.
Unamzungumzia Bernard Morrison
Kwa hiyo mimi binafsi Bumbuli ametoa majibu ambayo kayatoa ambayo pia hayakuwa clear kwamba okay, speaker kamuulizia Morrison kwa nini hakuwepo pale, kwa sababu alimpiga mkuki
kwa sababu alimpiga mkuki.
Ibra sema tu kwamba ametoa majibu mepesi kwa swali zito.
kwa swali zito, na wanaimba almost siku ya 6 siku ya 7 leo hakuna majibu, kwa sababu Yanga wameondoka lini da?
Jibu jepesi sana.
Wameondoka wiki iliyopita, nakumbuka ilikuwa Jumanne kama sikosei.
Wiki ilikuwa Jumanne, Jumatano hiyo. Toka Jumanne mpaka leo tunaenda wiki, haijulikani kwa nini Morrison hayupo kwenye kikosi. Ana injury, matatizo ya kifamilia, anaumwa.
Na kuna taarifa nilikuwa nafuatilia pia, inaonekana kwamba hakuna taarifa, na ukimsikia hata engineer nilikuwa nawasiliana naye kwa kipindi fulani, anausukumia huu mzigo wa maswali haya kwenda kwa uongozi wa club. Lakini ukitazama kwa uongozi wa club pia ushirikiano pia umekuwa ni changamoto sana kwa wanahabari, sababu ukiangalia hata leo kuna taarifa ambayo imetoka jioni ya umemsikia ya Dr. David Ruhago anaondoka kwenye eneo lake ikionekana kwa maslahi ya club. Pengine pia kwa upande wa utendaji wa club kuna changamoto, ndio maana tunaona kuna mtu anatoka jioni ya leo na inathibitishwa na klabu ya Yanga.
Mi nafikiri mi labda naweza nikawa na mtazamo tofauti. Hii nimekuwa ni trend ya wachezaji ambao wanatoka nje kuvisumbua hivi vilabu viwili. Tunakumbuka wachezaji wengi ambao wanakuja Tanzania, of course wakishaanza kuonekana kwamba ni bora, wakishatengeneza ufalme, waga mashabiki, tuseme wana ile kuwaloga mashabiki. Mashabiki wakishaanza kuwaimba, wale wachezaji tayari wanakuwa wana uwezo wa kufanya chochote, na still viongozi wasiwawajibishe. Kikawaida mchezaji ambaye mwenye mkataba na club unatakiwa utoe information, full information kwamba naumwa labda ama na matatizo ya kifamilia kwa uongozi. Uongozi huo una taarifa zako. Sasa usipotoa taarifa it means wewe ni mkubwa kuliko club, kitu ambacho hakiwezekani. Na huu nimekuwa ni mfululizo wa wachezaji wanaotoka nje kuendeleza hizi tabia na bado wanakumbatiwa. Mara ngapi Haruna Niyonzima alikuwa na hii tabia? Watu wengi anaweza akaenda Emmanuel Okwi anaenda Uganda hapo, anaweza akazima simu na watu wakamtafuta, akarudi labda siku moja kabla ya mechi na akacheza, akaenda kupokelewa airport na nini, maisha yanaendelea.
Ya kabisa. Maisha yanaendelea ya.
Nafikiri tuache unafiki wa kuwafanya wachezaji wa nje wafalme wanakuja wanasumbua.
Ikitokea mchezaji wa Bongo hapa ndo mzaa amefanya janga kama hili, mzee wangu.
Yes. Wana disturb, wanaenda wanaharibu taratibu wa club.
Unajua
Leo hii let's assume kwamba Morrison amepotea, apotee Kevin Yondan, kwa sababu tayari Morrison amefanya hicho kitu, hakuna hatua iliyochukuliwa.
Aha. Kwa mfano hata issue ya David Molinga juzi ambayo imetokea.
Naam.
So unapata picha namna ambavyo uongozi wa klabu una handle hizi issue ambazo automatically unaweza ukaipasua timu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kusema kwamba wachezaji wengine ambao wanajitoa kwenye club, sema bwana kuna issues ambazo zinafanyika kwenye klabu hii inawafavor baadhi ya wachezaji.
Yeah.
Sababu mtu kama Bernard Morrison, kuna picha ambayo binafsi mimi ninayo ushahidi, wakati anatafutwa kuna mechi amecheza ya mtaani na timu ya kitaa kule Afrikana kule.
Yeah.
Sawa Mwalimu Tigana?
Yeah.
Amecheza mechi ya mtaani ya kawaida ya mazoezi ya kitaa chake ambacho tunafahamu kuna siku mimi na wewe tumefika kule beach anacheza.
Yeah. Yeah,
Watu mashabiki wa Young Africans wanamuona akitumikia club, wanauliza, wanakuja kwetu sasa, jamani inakuwaje, tuulizeni viongozi, mchezaji tunaye mtaani huko.
Labda pointi ya msingi ni kwamba kama mchezaji ni mali ya klabu ya soka Young Africans, kwa tafsiri moja au nyingine, ukimisbehave kuna vifungu vya adhabu ambavyo unatakiwa kupewa, labda au kuonywa au kufanya kitu gani ndani ya klabu.
Nakumbuka walitoa mwongozo kipindi fulani Mwalimu Tigana. Naam.
Naam, maana yake ni kwamba otherwise wanataka kulichukua katika hatua hizo baada ya kuthibitika kwamba amekosea, kwa sababu ukiangalia issue yake inapotokea ilikuwa na sintofahamu kadha wa kadhaa hapa nyuma, lakini kwenye kosa la moja kwa moja ambao mimi naliona kama ni kweli walifikia kwenye mawasiliano naye ya kusafiri naye na tiketi ya ndege ikakatwa, alafu mchezaji akaingia mitini hakuonekana, hili ni kosa ambalo liko wazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuwape muda, kwa sababu ni yawezekana reaction hawezi kuichukua kwa sababu wana vita vingine kule Dodoma, na mtu mwenye busara anaweza asitumie, yani wakati labda leo hii wanaweza kunyanyuka na wakasimama na tamko kwamba tunamwadhibu mchezaji kwa kitu hichi au tunamuita kwenye kamati yetu ya maadili au na kitu kadhaa.
Exactly.
Kwanza wachezaji wanaishi maisha ya kifamilia sana.
Oh yeah.
Maana yake kwamba inaweza kuwa demoralize wengine kwa ile action ambayo inaweza kuchukuliwa na uongozi. Kwa hiyo yawezekana wakimaliza hii game wanaweza kurudi na kusema kitu. Ndio maana kama umeona upande wa GSM pia wanasema ili lizungumzwe na klabu kwa Wakati uliopo, lakini kwa maana moja au nyingine, kwa kile kilichotokea siku ya kwanza, kama tatizo lilikuwa ni usafiri wa gari, baadaye wakatafuta alternatives, unajiona kabisa ni jinsi gani unaingia kwenye kosa la pili, kwa sababu kama malalamiko yako ni safiri kwa ndege, umewezeshwa alafu umeingia mitini, naona hapa kabisa ni tatizo.
Tatizo.
Lakini yawezekana kwenye kutake action kila mmoja ana taratibu zake, huenda wamalize hivi vita vya mikoani, alafu wakirejea wanaweza kukaa kama kamati na ikafikia maamuzi.
Unajua kwenye ile eneo la special treatment, nafikiri eneo kubwa la kwanza inawezekana likawa linaanzia huku, kwa sababu nikisha kutreat special zaidi hawa wengine, kuna eneo ambao unaweza ukawa unani drive, si ndio?
Unatembea mabega yanakuwa juu namna hii.
Unatembea mabega yanakuwa yapo juu. Kama tupo kwenye misingi ya professionalism kama ambavyo tunaona soka letu kwa sasa lilivyo, ni lazima katika engo zote klabu kama huyu unamtreat kwa level hii kulingana na misingi ya klabu yenu, namna ambavyo unaendesha klabu, basi lazima wote mwatreat wachezaji wote wawe sawa. Na tatizo kubwa la kwanza linakuja hapa kwa sababu mara zote imekuwa hivyo. Ayubu amegusa mifano ya kina Okwi, amegusa mifano ya watu kama wakina Haruna Niyonzima, kwa maana ya kwamba Lamine Moro pia namna ambavyo alirudishwa kwenye timu, Watanzania akapiga kelele sana kuhusiana na Andrew Vincent Dante. Kama yani waliclear kwa Lamine Moro, kwa Dante wakawa wameacha, ikachukuliwa poa.
Inachukuliwa poa tu.
Sasa hizi treatment ndizo ambazo sometimes zinatengeneza matabaka, na ndio maana pia tumekuwa tubadiliki.
Ingawa Ibra, tahadhari ni kwamba ingawa inawezekana namna mikataba ambayo vilabu hawa wahusika wanaoingia na hawa wachezaji, kuna vitu vingine vya ndani sana.
Wana sign.
Unajua kuna wakati mwingine wanakubaliana alafu watu wanasubiria kwenye engo muhimu kukamata wewe.
Of course, na ndio nilikuwa nakuja huko kwenye vitu vya ndani. Mimi labda nikwambie kitu kimoja leo, si ndio? Sawa, mikataba ya wachezaji huwa haifanani, si ndio? Kwa maana ya kwamba kuna kuwa
Yaani inawezekana wewe Morrison alipewa mkataba wa miaka miwili akiambiwa kwamba kabla tujarejea kwenye michezo ya ligi kuu tutakutimizia mahitaji yetu fulani.
ndio maana nasemaje, mikataba huwa haifanani ya wachezaji, lakini ndio maana kama nimesema kuna engo, kuna namna ambavyo misingi ya klabu ipo, namna ambavyo wanaendesha, si ndio?
Sasa
Hasa kwenye eneo la discipline na mambo mengine ya wachezaji. Kama Morrison anadai kama ambavyo umegusa kwamba labda kuna dau ambalo alikuwa ameahidiwa, hiyo ni issue nyingine. Kwa sababu kumekuwa kuna tabia kwamba Tigana Lukinja ni mtu mwenye uwezo, Ayubu ni mtu mwenye uwezo na ni mdau wa Kasuga FC. Naweza nikamwambia Tiga, hebu niletee wachezaji kadhaa, Ayubu niletee wachezaji kadhaa, si ndio? Kama mdau. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo sometimes huwa yanakuwa ya tajiri na mchezaji, ambapo sometimes wewe viongozi wa club kuyahendo inakuwa ni issue, kwa sababu nguvu ya ule mchezaji asilimia kubwa anaiamini kwa ule mtu ambaye alikuwa amemleta.
issue ya
Ndio maana leo hii kila issue inayomhusu Bernard Morrison wanaanza kwanza kwa GSM, kitu ambacho ni hatari, na ndio maana GSM leo alivyopiga pasi upande wa pili,
GSM hauna majibu sahihi yaliyonyooka.
kwenda upande wa pili alikuwa yupo sahihi, kwa sababu okay, sisi tumemleta, lakini hajasaini mkataba na GSM. Morrison kasaini mkataba na Yanga. Kwa hiyo anaumwa, yuko wapi, anafanya nini, stahiki zake zimekaaje? Kwa sababu mwisho wa siku okay, GSM anaweza kasema sasa simlipi Morrison. Huyu Morrison ataenda kumshtaki GSM.
Klabu ya Yanga.
Atarudi Yanga kwa sababu ana mkataba na Yanga.
Kuna siku mnakumbuka tulizungumza haya masuala?
Kwa hiyo lazima tucheze vizuri.
Umeongea vizuri sana Ibra.
Mnakumbuka kuna siku
Yaani kitu ambacho kilikuwa kichwani kwangu, kuna kitu kimoja, kwa mfano, unajua hii issue ya mchezaji kumilikiwa na mtu ambaye mwingine pasipo na club, kwamba of course anaweza kwenda kusign form ambazo zina nembo ya club, lakini mshahara wake moja kwa moja, je, unaingia kwenye account ya club ama unatoka kwa mtu A kuingia kwenye account ya mchezaji?
kwenye mshahara hakuna changamoto kwa sababu waliweka clear mapema kabisa. Kwa hiyo issue hapa ni kwamba
Kwamba pesa itakuwa inatoka kwa GSM inaenda Yanga, Yanga analipa mshahara.
process,
Then Yanga wachukue action.
Lakini Kampista kwenye eneo la katibu, mimi niwe mkweli. Mimi sawa, mimi Dr.
mzee wetu akapumzika.
Luago nimesikia watu wakiwa wana complain, lakini kiukweli na kiuhalisia ulikuwa uone kama katibu kuna majukumu ya moja kwa moja ambayo alikuwa amepewa. Kuna moja ya press conference ambayo kuna michakato ya Yanga. Wakati Yanga inafanya hii transformation, kuna maeneo labda ambao ungeamini kwamba labda katibu kwa sababu ndio mtendaji mkuu wa kila siku wa club, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo angekuwa anakuja labda anavizungumza. Na tukubali pia, si imekuwa ni ngumu sometimes kutenganisha majukumu hasa hawa makatibu. Mfano kama nafasi ya Senzo pale Simba, ndio maana sasa tunaona kitu cha ajabu sana, kwa sababu Senzo yeye ni mwajiriwa.
Oh yeah.
Yeye kila siku full time job yupo pale ndani, na kuna wasaidizi wengine tunasema ni upande wa secretariat, kwa sababu kuna secretariat na pia kuna kamati ya utendaji. Sasa kwa upande wa katibu mkuu wa Yanga, si ndio? Tukijaribu kutazama Sekretariat ndani ya Yanga, watu ambao walikuwa wanatakiwa wanafanya nao kazi kila siku walikuwepo, na majukumu yake ya sasa yalikuwa ni yapi? Okay, klabu ya Yanga inaendelea na michakato mingine, lakini unakuta majukumu yote sana sana ilikuwa ni hapo upande wa mwenyekiti, kwa sababu hata nani Mwakalebela tumekuwa tunaulizia makamu mwenyekiti yuko wapi, mbona haji kuzungumza kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo ilikuwa ni kama kivuli, na ndio maana nikasema kuna press conference moja katibu kaalikwa, alichokifanyia ni kumkaribisha mwenyekiti kwamba mwenyekiti karibu uzungumze.
Tulikuwa wote siku ile.
Sasa role ya katibu tangu ameingia pale Dr. Luhago, sidhani kama hata kuna kitu kikubwa ambacho amewahi kuja kutupa mipango ya utendaji ndani ya klabu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama amekaa kama ni kivuli, na kwa bahati mbaya sana ile sio nafasi ya kuteuliwa, ni nafasi ya kuajiriwa.
Ya kuajiriwa.
Na kumbuka watu walituma maombi, kama walikuwa hawapo tayari kuwa na ile position, mtu wa kusimama pale at the time, kulikuwa hakuna hata haja labda ya kuwadanganya watu kwamba tuna hii position wakati majukumu ya moja kwa moja ulikuwa uyaone.
Kwa hiyo Dr. David Luhago akapumzike. Akapumzike. Ripoti za michezo tuelekee sasa, tutoke mitaa ya Twiga, Jangwani na Msimbazi.